Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii hapa bwana ni update mpya kabisa na inamzungumzia bibie, namzungumzia baby mama wa Diamond Platnumz. Huyu hapa si mwingine bali ni Tanasha Donna Oketch. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kumekuwepo na baadhi ya video ambazo zimesambaa kwa muda mrefu sana. Hii si mara ya kwanza bali ni tokea kitambo. Hii issue ilianzia kipindi kile ambapo kulikuwa kuna zile rumors au zile kama story ambazo zilikuwa zimesambaa sana mitandaoni, ambapo watu walikuwa wakimfananisha mtoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia NJ Nasib Junior na MWIJAKU. So tokea hiyo issue ianze kusambaa, basi MWIJAKU akaivalia kidedea hilo swala na kaanza kulizungumzia kwamba yule pale ni mwanae. Bwana. Kwa hiyo MWIJAKU alikuwa analizungumzia sana hilo swala kwamba yule Nasib Junior ni mwanae. So kutokana na hicho basi alikuwa kila akifanya interview akiulizwa kuhusiana na hilo swala alikuwa akiendelea kuconfirm kwamba yule ni mwanae. So baada ya hapo ni kwamba alipokea ujumbe kutoka kwa Tanasha mwenyewe akiwa akamwambia kwamba hicho kitu anachokifanya sio sahihi, na akiendelea kufanya hivyo kwa yeye mwenyewe Tanasha alikuwa amechukizwa au alimkwaza kwa namna moja au nyingine, na hivyo basi alimwambia kwamba atulie, asubirie barua kutoka kwa mwanasheria wake. Yani mwanasheria wa Tanasha alikuwa anaandaa kutuma barua kuhakikisha kwamba ile swala linafika mbele zaidi, yani linafika katika vyombo vya kisheria. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba ilikuwa kidogo inatia wasiwasi kwa namna moja au nyingine kwa MWIJAKU baada ya Tanasha kumwambia kwamba atamchukulia hatua za kisheria. So MWIJAKU akaja akaita press conference, akalizungumzia hilo swala kiundani, akaomba radhi na akadai kwamba yeye na Diamond Platnumz ni mtu na mtani wake na vitu vingine kama hivyo. Hivyo basi alikuwa anafanya vile kama mtani wa Diamond Platnumz. So hicho kitu kidogo kilikuwa hakiku make sense, lakini kila mtu alikuwa ameshaelewa kabisa kwamba MWIJAKU alikuwa anafanya kitu ambacho hakikuwa sahihi, na yeye mwenyewe aligundua hilo baada ya kuona mambo yanazidi kuwa magumu, akaamua aconfess. So baada ya hilo swala kupita, tukamwona wakawa wapo katika good terms kati yake yeye na Tanasha, mpaka kuna kipindi walikuwa wameingia live pamoja wakapiga story na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yale mambo yakawa yamekwisha. Lakini hivi karibuni sasa kumekuwepo na video ambazo zimesambaa tena, MWIJAKU akiwa anafanya mahojiano, akiwa anazungumzia swala jingine tena, akiwa anadai kwamba yeye na Tanasha ni marafiki wako karibu, na pia vile vile akalizungumzia na kusema kwamba huwaga wanawasiliana mara kwa mara. Ukiachana tu na issue nzima ya yeye kuingia live na Tanasha, pia huwaga wanawasiliana mara kwa mara. So kitendo cha kudai kuwa anawasiliana na Tanasha ni kwamba kimemfanya Tanasha aamue kumexpose MWIJAKU, ambapo tumepita katika baadhi ya page na tumekuta kwamba kuna hizi habari ambazo zinaonyesha Tanasha akiwa amemDM MWIJAKU akiwa anamuonya kuhusiana na hii issue ya yeye kuzungumza kwamba huwaga wanawasiliana na vitu vingine kibao kama hivyo. Hapa kuna page ambayo inaonyesha kabisa kwamba Tanasha alikuwa anamtext MWIJAKU na kumwandikia kwamba excuse me, do I even have your number for you to go claiming we spoke on WhatsApp? Ameuliza kwanza hivyo kwamba tafadhali, mimi kweli nina hata namba yako mpaka ikakufanya wewe uende kusema kuwa tunawasiliana WhatsApp. Tanasha akaendelea kwa kusema kwamba respect yourself, hata kama ni kiki jiheshimu kidogo. Amedai kwamba MWIJAKU ajiheshimu hata kama ndo kiki, lakini still anatakiwa ajiheshimu kidogo. Mimi na wewe tumewahi hata kuongea nje ya ile live. Kwa hiyo it means kwamba Tanasha hajawahi kuongea na MWIJAKU tokea waingie live, yani kuongea kwao ni kwenye live tu peke yake, hawajawahi kuongea tena kinyume cha hapo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba MWIJAKU anachoongea si cha kweli kuhusiana kwamba yeye huwa anawasiliana na Tanasha. Respect yourself, you are a grown man and don't make me sue you again. Anamaanisha kwamba jiheshimu, wewe ni mtu mzima na usinifanye ni kushitaki kwa mara nyingine.
And this time for defamation of character, don't lie on my name. Akiwa anamaanisha kwamba na sasa hivi atamshtaki kwa hilo kosa la defamation of character, na asiwe anadanganya kwa kutumia jina lake. Kwa hiyo Tanasha amekerwa na situation ambayo inaendelea ya MWIJAKU kusema kwamba uwaga anawasiliana naye. Hiki ni kitu ambacho kimemkera Tanasha na alishamshtaki. Hii itakuwa mara ya pili kwa sababu alishamshtaki mara ya kwanza, kwa hiyo MWIJAKU ndo akaitisha conference na akaconfess kwamba vyote alivyokuwa anavizungumza havikuwa sawa na alikuwa anafanya kama masiara. So Tanasha amemwambia kwamba atamshtaki tena kwa mara ya pili na sasa hivi atamshtaki kwa kosa jingine zito zaidi. Kwa hiyo inaweza ikamkosti MWIJAKU kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile ni kwamba hii hapa imekuwa na comment nyingi sana, ambapo huyu hapa anaitwa Kasheshe amesema kwamba Insta live tu inampa kiki huyu jamaa ni mjinga kweli. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa huyu ni this time around hakuna kusamehewa. Huyu anaitwa Patience Sasha ameandika hivyo. Kuna mtu akasema hapa hatari sana. Kuna mtu anasema kwamba hakuna, anakuzoea vibaya dada, huyu mtu anakuzoea vibaya, asikufanye kibonzo. Mjuze kuwa Kenya hatutaki shobo, si sisi za kiki, wabaki nazo huku huku. Puu jitu zima hovyo. Huyu anaitwa Monica amecomment hivyo. Kuna mtu anasema tena, amesema Tana wait, I dare, I wait, wait a day, come slap the mega out of you. Huyu amesema kama vile amchape makofi na vitu vingine kama hivyo. Who is this? His mouth full of stupid. Amecomment, ameandika kidogo hapo tusi. As Kenyans we know Tanasha and we love her. Amesema kwamba huyu ni nani na mbona mdomo wake umejaa takataka. Sisi wa Kenya tunamjua Tanasha na tunampenda. Mbona amejakunta? Huyu jamaa ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba hapa angelijulikana kama sio wa Tanzania tena, mtulie, sisi ndo wakwe zenu. Huyo anaitwa Hamisa OG amekuja kucomment hivyo. So ni kwamba watu wamekuja kucomment kuhusiana na hii issue, wengi sana wamelizungumzia sana ili swala, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho kimewakera sana. Kimewakera sana kuona MWIJAKU anaendelea tena kumchokoza Tanasha na kuzungumza vitu ambavyo havina ukweli. Kuna mwambie aliyesema sio wa TZ, we ni vipi? Huyo jamaa amesema Fatina Kidoti ameandika hivyo. Kuna mtu ambaye amekuja hapa anaitwa Falulita amekuja amesema kwamba he does not make sense kabisa, yani huyu jamaa hafanyi chochote cha maana. Kuna mtu hapa anasema, huyu anaitwa Francis Paul ameandika kwamba kama Kenya wapo serious unasubiri nini sasa? Ameuliza hivyo, kama Kenya wako serious na hivi vitu wanasubiri nini sasa kumshtaki? Kwa sababu hakuna sababu sana ya kuja kuannounce mitandaoni, kwa sababu kama we kitu kimekukera hamna haja ya kuja kuannounce mitandaoni, natakiwa tu ufanye ufile the complaint, umsue hapo hapo on the spot, hakuna haja ya kuja kupiga story huku. So hicho ndio kitu ambacho watu wamekuja kucomment. Na wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala zima la MWIJAKU kuzungumza vitu ambavyo Tanasha mwenyewe anavikana? MWIJAKU anasema kwamba huwaga anawasiliana kwa mara nyingi sana na Tanasha, na Tanasha amekataa, amesema kwamba hajawahi kuwasiliana na MWIJAKU wala kuongea naye zaidi ya siku ile tu walivyoingia pamoja Insta Live. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.